Naitoa, naendesha, natoka, naenda supermarket, nafanya nini na nini. Maelezo yakarudi mara ya pili, Goodluck, nimesema usiendeshe hii gari. That was God. Mungu ananisemesha. Okay, nikasema acha niache. Sio kwamba sisikii maneno ya watu, nayasikia. Na sio kwamba nikiendesha naendesha ili kupinga maneno ya watu, no. Kwa sababu kama ningekuwa napinga maneno ya watu, nitakiwa niwe naendesha gari ikiwa vioo wazi. Ile gari ilikuwa tinted. Nitakiwa niendeshe vioo wazi, nizunguke mji mzima, kila mtu anione kwamba hello, tumekuona leo na una cruise na ile gari. Definitely watu wanaijuaje gari ilikuwa silver, mimi nilirudisha kuwa nyeusi, nilipaka rangi kuwa nyeusi. So unajuaje kwamba huyu ni yeye? Now plate number, ukiona mtu wa hivyo ni shetani, ni monitoring spirit. Unafuatilia plate number ya gari yangu kwa ajili ya nini? Unataka kuniua? Unatafuta nini kutoka kwangu? Nimekuinfluence kiasi hicho cha kutaka mpaka ujue plate number. So no, I would never drive that car. So maelezo yakarudi kwa mara ya pili, don't drive. Nikasema okay. Then ikatokea wakati mmoja kuna rafiki yangu nafikiri alikuwa na harusi, akaniazima gari. Nikamwambia gari ipo, shika. Akachukua akaenda. Alipoirudisha ile gari usiku wa siku hiyo, wakati naomba Mungu akaniambia, Goodluck, gari nimesema usiendeshe, na sio tu kuiendesha, hata kumpa mtu mwingine aendeshe usiendeshe. Now Mungu akikuelekeza kitu hahitaji kujieleza kwa nini anakwambia. Okay? Hahitaji kukwambia kwa nini anakwambia. Napozungumza na wewe hapa, najua kuna wale manabii wa Facebook, najua kuna wale watumishi wa YouTube, najua kuna wale watu waongo ambao wanakataga hiki kipande, wanaanza kuhubiri tulisema, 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 hiki ndicho aliambiwa lakini hakutaka na nini. Nimeona taarifa nyingi sana za uongo, nyingi sana kipindi hicho. Of course niliona mpaka watu wengine wanasema Goodluck anatumia madawa ya kulevya, kipindi ambacho mimi na uwezo wa kukaa ndani siku 7 sijatoka, na unakutana na mtu anaandika hivyo. Ndio kipindi ambacho niliona watu wanasema Goodluck amekufa. Of course taarifa za msiba zilikuja mara 3 na hazikuwa mara ya kwanza, zilikuja mara 3.
Kabla tujaenda huko tubaki hapa.
Huko tutaenda.
Yes.
Huko tutaenda, yes. Now so baada ya maelekezo hayo nikatii. Sasa okay, Mungu hiki ndicho alichokisema, whatever you say I will do. Kile utakisema Mungu ndicho nitakachokifanya. Nakumbuka kuna mwimbaji mmoja tulikuwa naye Kigoma kwenye mwaliko, na wakati tunazungumza nilimshirikisha, sitamtaja jina lake hapa, lakini anajua wakati huu anatazama hii interview anafahamu nilimshirikisha hiki kitu. Tukaomba pamoja, akaniambia Mungu akubariki hivyo. So tukaendelea. Sikuambiwa niguse ile gari kabisa, kwamba hii gari usiguse. Na wakati Mungu amenisemesha hivyo, I say, na uwezo wa kumuelewa Yona wakati Mungu anamwambia nenda Ninawi, yeye anakimbilia Tarshishi. Nilikuwa nasumbuana sana na Mungu kwa maana ya kwamba nitafika sasa nitaiwasha. Nawasha sasa, Mungu sijaiendesha ila si nimeiwasha, injini itakufa hii. Unaona? So nikawa naiwasha nikiwa najua okay, Mungu ametoa instruction sasa hivi, amenipa instruction nisiendeshe. Huwezi jua baadaye atanipa instruction gani, mimi sijui. Kwa maelekezo atakayonipa baadaye, unakuja kunipa Mungu, ukija kunipa maelekezo mengine afu engine imekufa, nianze tena kutibu engine. So nikawa naiwasha. Naiwasha, naendelea. Naendelea na vitu vingine, naendelea na maombi. Of course ndio kipindi hicho nilifungua ofisi ya Asante Youth Ministries kwa ajili ya kusaidia watoto, watu wanaishi kwenye mazingira magumu. Ndio kipindi hicho ambacho tulikuwa na fellowships, tunahudumia watu tofauti tofauti ambao wanakuja kwa ajili ya kushiriki, na nikawa nafundisha at the same time. Hicho ni kwa wakati mwingine of course tutakutana kwa ajili ya kuzungumza vitu kama hivi ambavyo ni kwa utukufu wa Mungu. Ndio kipindi hicho hicho. Kwa ile gari nikawa sio mtu ambaye na interest nayo. Naendelea na kuomba, naendelea kufanya huduma kwenye maeneo mengine. Wakati huo huo ndani yangu naendelea kumtafuta Mungu na kumuuliza Mungu kwa habari ya huduma yangu na maisha yangu. Sijui kama unanielewa. Now, mara nyingi watu wanafikiri mwimbaji kutoa nyimbo, sawa eh? Ni kwa sababu amepata. Au wanafikiri labda mwimbaji kupata kuwa na wimbo ni pale ambapo kuna kitu ambacho anakuwa amekitoa kwa Mungu, sasa kama kisima kina flow au kisima kimekauka. Hapana. Hiki kitu Roho Mtakatifu nisaidie. Sikiliza. Waimbaji wa secular wanapata wapi nyimbo? Waimbaji wa secular au wanaoimba nyimbo za kidunia, nyimbo wanazipata wapi?
Mungu anapomuumba mtu huwa anampa zawadi. Sijui kama unanielewa. Mungu anampa zawadi. Ile zawadi ndio inayozalisha vitu, ndio kipawa chake. Kwa hiyo kuzalisha nyimbo mimi kwangu ni neema. Trust me when I tell you this. Mimi nina neema ya nyimbo. Na uwezo wa kuimba nyimbo asubuhi, mchana, jioni. Asubuhi, mchana, jioni, nyimbo mpya, nyimbo mpya, nyimbo mpya, kwa sababu ya neema ambayo nimebeba. Na kuimba huko nyimbo hakumaanishi kwamba hizi nyimbo ulizoziimba, si umenielewa, ni Mungu amekupa. Ni kipawa. Ndio maana leo hii una uwezo wa kukuta watu wanaenda kwenye matamasha ya kusifu na kuabudu, wanakutana na nyimbo, wanakutana na waimbaji, nyimbo imebamba, nyimbo imehit, unakuwa unasema hii nyimbo huyu mtu Mungu amemuinua, kumbe hapana, ni juhudi na kipawa ambacho Mungu amekiweka ndani yake. So hakuna mtu yeyote ambaye ana uwezo wa kuchukua au kukausha kisima cha nyimbo. Vipawa vya Mungu havina majuto. Mungu akikupa amekupa. Ndio maana tukimwangalia shetani tunaona kama shetani ana nguvu hivi. No, vile ambavyo alikuwa navyo, viko vitu ambavyo aliondoka navyo. There is a level of wisdom, kuna kiwango cha hekima ambacho huyu kiumbe aliondoka nacho. Kwa mtu ukisikia anakwambia oh, umenyonywa. Nao maneno haya haya naomba watu wawe wanafuatilia nani anayasema. Okay? Ukisikia mtu anakwambia huyu mtu alikuwa na roho wa Mungu, sasa hivi hana roho wa Mungu. Huyu mtu alikuwa ana nyota, sasa hivi hana nyota. Mfuatilie miaka 5 nyuma alikuwa anasema nini kuhusu mimi. Usikurupuke tu kumsupport. Nenda fuatilia nyuma. Utagundua kwamba watu hawa ndio watu walikuwa wanasema mimi ni agent wa kuzimu. Utagundua kwamba watu hawa ndio watu wale wale walikuwa wanasema nyimbo zangu ni za kidunia sio za kimungu. Utagundua ndio watu wale wale ambao walikuwa wanazungumza wanasema okay, wewe bora uimbe Bongo Flava kwa sababu muziki wa Injili sio muziki wako. Ndio watu wale wale. Sasa ikiwa ni watu wale wale, mbona wanabadili maneno? Kwa nini wanabadili maneno? Wanabadili maneno kwa sababu ndani yao chuki yao imewasukuma kuzungumza na kubuni vitu ambavyo wanajua vitayafurahisha masikio ya watu. Haiwezekani jana umesema mimi ni mtumishi ambaye natumika na kuzimu, alafu leo useme mimi nilikuwa na roho wa Mungu, roho wa Mungu akaniacha. Roho wa Mungu aliyeniacha ni yupi na wakati mimi ulisema naimba nyimbo za kuzimu? Roho yupi wa Mungu aliyeniacha? You spoke it. Ni wewe ulisema kwamba mimi sifai, mimi nikiimba naimba nyimbo za kidunia. Wewe huyo huyo unakuja kubadili maneno, unasema sasa hivi roho wa Mungu amemwacha, nyota yake imechukuliwa. Kwa hiyo sasa hivi anapoimba anaimba nyimbo ambazo hazina mashiko wala watu hawamfuatilii. Hivi vitu ni vikubwa kupita namna ambavyo watu wanaweza kufikiria. Nashukuru Mungu kwa sababu ya hii neema, amenipa ruhusa ya kuongea. Nisingeongea, mimi siongeagi. Mnaweza kuongea mkazunguka nje ya nyumba yangu, mnapiga honi, mnapiga madebe, zungumza zungumza, sizungumzagi. Nakaa kimya. Naongea kwa sababu Mungu amenipa neema na kibali cha kuzungumza. Najua majira na wakati ambao Mungu amenipa. Kwa naelewa. Nilipokuwa natoa nyimbo katika kipindi hicho na msimu huo, nimeshazungumza hapa nikasema hivi, sikuwa naipromote kokote wala sikuwa naenda radio yoyote. Kwa hiyo Goodluck yule unayemjua ambaye angeenda radio hii, TV hii kujitangaza, sio huyo tena. Sikuwa naenda kujitangaza popote. In fact, nilikuwa napigiwa simu nyingi sana za interview, nielezee wimbo mpya. Sikuwa naongea. Nilipokuwa nikitoa nyimbo, nilikuwa natoa nyimbo ambazo naweka tu YouTube na kaa kimya. Kwa nini? Kwa sababu hizo nyimbo hazikuwa nyimbo kwa ajili ya mimi na watu, zilikuwa nyimbo kwa ajili ya mimi na Mungu.
So baada ya kuambiwa, baada ya kushare na yule mtumishi wa Mungu kwamba umeambiwa na Mungu usiendeshe ile gari, nini kilifuata?
Nisiendeshe, yeah. Na kitu kilichofuata ndio kulitokea season za misiba. Okay? Kulitokea season za misiba, vilitokea vipindi vya misiba, na hivi vipindi vya misiba vilitokea mara tatu. Kwa maana ya kwamba kulitangazika habari ya Goodluck amefariki mara tatu. Na najua tafsiri ya zote. Napozungumza na wewe sasa hivi najua tafsiri ya zote. Kwa hata walioandika wao hawajui, kwa sababu hawaelewi katika ulimwengu wa kiroho vitu vinafanyaje kazi, lakini mimi najua kwa roho wa Mungu, najua ya kwamba kila kitu kilichokuwa kinafanyika kilikuwa kinafanyika kwa sababu zipi. Okay? So baada ya kuwa nimezuiwa hiyo, ikatokea season ya kwanza ya kutangazwa msiba, Goodluck amekufa. Nao utangazwaji huo wa msiba ulikuwa ni kwa ajili ya Mungu kunificha.
Kunihifadhi, kuniondoa kwenye rada, kunitoa kwenye eneo ambalo nitaacha kuhangaika, nitaacha kutengeneza mazingira ya kujitafutia utukufu wangu mwenyewe. Ilikuwa ni kunitoa kwenye rada kipindi cha kwanza. Kwa msiba wa kwanza ulipotangazwa kwamba Goodluck amekufa, ilikuwa ni ili watu wapokee taarifa. Kwa hata mtu akitaka kukualika kwenye mkutano, linakuja wazo amekufa. Sio kama unanielewa. Kilikuwa ni kipindi ambacho wanaonidai walikuwa wanidai, nao wadai walikuwa wanilipi. That's the season. Kipindi ambacho nilikuwa sijui nikwambieje, yani nilikuwa na uwezo kwa sababu kipindi hicho nilikuwa bado najitafuta. Yani bado najitafuta, sema Mungu, labda nifanye hivi, Mungu bado nifanye hivi. Kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume anasema hivi, ili wamtafute Mungu sawa, japo kwa kupapasa papasa wakamuone, japo awi mbali na kila mmoja wetu. Kwa ndio hicho kipindi unatafuta, unasema Mungu au nifanye hiki, Mungu au kusudi lako ni hiki, au kusudi lako ni hili, au kusudi lako ni hili. Nakumbuka nikawa nafanya majaribio. Na majaribio niliyokuwa nayafanya, nilikuwa nafanya majaribio ya kutaka kujua nimesimama wapi na Mungu. Sio watu, Mungu. Sasa hiyo watu nimesha wazima data. Sifikiri kuhusu mtu yoyote sasa hiyo. Namtafuta Mungu kwa maana kwamba Mungu mimi na wewe sasa. So napima. Kwa nikawa naachia nyimbo. Nikiachia nyimbo nasikilizia. Hii nyimbo unaachia, unalala, asubuhi unaingia, unaangalia, unakuta okay, nyimbo iko vile vile. Now, najua neema ambayo nimebeba.
Kwa maana hakuna chochote.
Hakuna movement, hakuna nini. Neema ambayo nimebeba najua kuna wakati ambao nilikuwa nikiachia nyimbo, yani nilikuwa na uwezo wa kuachia nyimbo hata kama nimefanya collab na mtu kwenye channel yake na hajulikani, sihitaji kujitangaza, hiyo nyimbo inaenda. Nilikuwa na uwezo wa kumwandikia mtu nyimbo, yani na uwezo wa kumwandikia mtu nyimbo, ni mwimbaji wa kidunia, nikimwandikia kwa sababu ya neema niliyobeba, nikimpa huyu mtu nyimbo, hahitaji kusema mimi ndo nimeandika, nyimbo inahit. Kwa hiyo sasa nimefika sehemu Mungu amenificha na sijui kwa nini amenificha. Wakati huo amenificha day by day, ni encounters tu. Nikilala ni maono, nikilala ni ndoto, kiu ya maombi, kiu ya kufunga, vitu vinaendelea hapo. At the same time Mungu amenibariki, kuna sustenance ya uchumi nzuri kabisa. Kwa maana ya kwamba kuna watu ambao Mungu amewaweka ambao wana support maisha yangu. Siendi kwenye mialiko, siendi kokote, niko ndani, lakini napata hela ya kula, napata pesa ya kuweka mafuta kwenye gari, napata nafasi ya kwenda studio kurekodi, everything is fine. Kila kitu kiko sawa. At the same time, wakati huo hivi vitu vyote vinaendelea, ndio wakati ambao huku watu wametangaza msiba kwa mara ya kwanza. Na walipotangaza msiba kwa mara ya kwanza, kilikuwa ni kitu cha Mungu kunificha. Nakumbuka kuna encounter moja niliona, nikawa nazungumza na rafiki yangu mmoja, ni mtumishi wa Mungu. Nikamwambia, mtumishi, kuna kitu nimeona. Akaniambia, umeona nini? Nikamwambia, nimeona niko katikati ya makaburi, ni kama nchi ya waliokufa, ni kama bonde la uvuli wa mauti, na niko huko natembea, natembea, lakini niliko mimi makaburi yote yaliyonizunguka hakuna rangi, ila naona kuna njia, na hii njia ninayoiona, hiki kitu ninachokisema, sio kama unanielewa, kuna watu wa mitandao watakichukua, watakata, wataedit hii part na waseme habari wanazotaka kusema. Okay? So I'm being very careful kwa sababu najua mahali ambapo duniani tumefikia. Kila mtu yuko tayari kusema uongo, naoni ni shida. Watu wanasema tu uongo, mpaka watumishi wa Mungu wengine anasema uongo na anaona ni sawa. Hawajui consequences za kinywa kinachosema uongo. So nikaona hayo maono na nilipoona yale maono nikamshirikisha. Akaniambia, sikiliza, tuendelee kuomba. So tukaendelea kuomba. Na wakati huo tunaona maono kama hayo, tumeendelea na vitu kama hivyo. Ndio kipindi ambacho vita ilikuwa kubwa sana kwenye ulimwengu wa kiroho. Katika ulimwengu wa kimwili hamna mtu anakutafuta. Hakuna mtu anakupigia simu. Hakuna mtu ambaye sijui kama unanielewa. Na Mungu, yani sijui ndio ilifika sehemu nikilala usiku ndoto zinazokuja sio za kawaida. Vitu vya kila namna ambavyo naona, vitu ambavyo na uwezo kuja hapa wakati tunafundisha, naweza kuja kufundisha kitu labda kwenye fellowship ile ambapo tunafundisha, naweza kufundisha kitu kwenye fellowship, nikiingia labda kwenye mtandao nakutana na watumishi wa Mungu wakubwa zaidi ya wanne wanaongelea kitu kile kile ambacho mimi nimekifundisha kwenye fellowship yangu. Vitu vya ajabu. Na ndio kipindi hicho hicho najua kabisa katika ulimwengu wa kiroho unaona vitu vya kila namna. Mbwa.